Hello. Just allow me to say for you and a very, very big, a good evening for everyone there. I hope that you have a great and a wonderful evening as I do. We thank God. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya uhai na kazi nzuri ambazo anazofanya kwa maisha ya mwanadamu aliye hai. Niite mkufunzi wa habari njema Apostle Dennis. Kama ni mara yako ya kwanza kuwasiliana pamoja nami, basi karibu sana. Nitakuomba usubscribe katika channel yetu. Chukua tu dakika yako moja mbili, subscribe, finya alama ya kengele, like, share, na itakuwa habari njema ambao pia wewe umefanya kwa watu wale ambao Mungu ameandaa ili nafsi ya watu iweze kuokolewa isiangamie katika uharibifu au katika jehanamu ya uharibifu. Mungu akutende mema, akushughulikie hata wewe kwa maisha yako, kwa kile ambacho umefanya ama kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Jehova Mungu akubariki na akufungulie milango ingine. Siku ya leo tunaenda kuongea au kuzungumza kuhusu kuwa na deni. Kuwa na deni, tunadaiwa, tuko na deni. Na ni kuwa na deni na nani? Tunaenda kuwa na deni kwa sababu ya mwili. Tunaenda uwa mwili, tuishi katika roho. Ukiishi katika roho, umefanya mapenzi ya Mungu. Ukifanya mapenzi ya Mungu, wewe ni wa Mungu, wewe sasa sio wa mwili, na sasa mwili itakudai. Ndio maana unaona mara nyingi Saitani alikuwa kila mara anakuja kuzungumzia Adam pale alipokuwa katika shamba la Eden, na alaenda kuzungumzia Adam kupitia mkewe. So hata wewe unaweza daiwa kwa njia usiyofahamu, kwa njia usiyeelewa, kwa njia usiyejua ya kwamba unadaiwa, lakini as long as uko na ufahamu, kuna vitu ambazo usikubali kusikiliza, usikubali kusifuata, usikubali kuzingatia, kama unasikia na unajua mapenzi ya Roho Mtakatifu. Hebu tuende mbele katika kitabu cha Romans chapter 8 sura wake ni wa 12. Andiko inatuambia hivi: kwa hiyo ndugu zangu, sisi tu wadeni, si wa mwili, ili tuishi kwa kufuata mwili. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tu wadeni, sio wa mwili, tuishi kwa kufuata mwili. Hatuishi kwa kufuata mwili, tunaishi kwa kufuata Roho. Kufuata mwili ndio kusikiliza. Unajua watu wengi wajui ama huwa hawaelewi. Wanafikiria kwamba kufuata mwili ni kufanya kila ambacho sasa mwili inataka, kuenda through pengine sexual immorality, kuenda katika njia zingine, au pengine kutukana, au pengine kufanya, yani hiyo ndio kufuata mwili. Okay, pengine saitani anaweza tumia chombo hizo ili aweze kukuambia kwamba unafuata mwili. Lakini kufuata mwili ni kufanya kile ambacho Mungu hataki. Sasa kama umekubali kufanya kile ambacho Mungu hataki, ni kumaanisha wewe ni wa mwili, wewe sio wa roho tena. Haujakubali kufanya kile ambacho roho anachotaka. Na kama unataka kuelewana, kusikizana na Mungu, lazima ufanye kile ambacho Mungu anachotaka, kinachompendeza, ndiposa muweze kuwa marafiki. Amen. Sasa neno imetuambia sisi sio wa mwili, tuishi kwa kufuata mwili. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tu wa deni, si wa mwili, ili tuishi kwa kufuata mwili. Kwa hivyo tunafuata roho. Kufuata roho ndio kusikiliza kile ambacho roho anachotaka ama kile ambacho Mungu anachosema. Ujue ya kwamba kutokea hapo mwanzo ama kutokea pale mwanzo, Saitani amekuwa akizungumza, akifanya kazi ili aweze kuangamiza kile ambacho Mungu anachotaka. Na hii maneno ambayo Saitani anakuja nayo ndio mwili, lakini kile ambacho Kristo anachokuja nayo, maneno ya Yesu Kristo, unaona Mafarisayo Mafarisayo, teachers of the law walikatana nayo. Pharisees, teachers of the law walikatana nayo ile ambacho Kristo alikuwa anakuja kuwapatia, na ile ambao walibaki nao ndio matunda ya mwili, na kile ambacho Kristo alikuwa anawapatia ni maneno ya Roho ambayo inaweza kuwahusisha kujua mapenzi ya Mungu ama kujua kile ambacho Mungu anachotaka. Siku ya leo watu wengi wako tu kwa kufuata mwili, wako kwa kufuata kile ambacho Kristo anachosema, na hiyo ndio maneno ya Mungu ambayo inaweza kuleta wokovu katika maisha ya mtu. Umekumbuka kwamba saa hii unapata tuko na false prophets, manabii wa uongo wengi wamekuja wanasema mimi ni nabii, nitakuombea. Hata mimi ninayekuzungumzia, mimi ni nabii wa Mungu direct. Kama kuna matatizo na shida yoyote unaopitia, utaniita, tutaomba, nitakufundisha neno la Mungu, na baada ya hapo nitakuambia ni nini ambacho tunapaswa kufanya, unapaswa kufanya nini kinachokukula. Lakini jambo la kwanza lazima ufundishwe neno. Wacha hao wenye wamekuja, mara sijui leta ufagio, mara sijui ubebe maji, mara sijui nyota yako imekamatwa, mara sijui. Hizo ni maneno za wanadamu, hizo ndio maneno za mwili ambayo tunapaswa kuyaweka nje. Hebu sikiliza hii 13 inasema, kabla tujaingia 13 na ambayo tutamaliza nayo, hebu twende katika tuangalie pale Romans 6:7. Romans 6:7. Romans 6:7. Andiko inatuambia hivi mahali hapo 6:7, kwa maana mtu yoyote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa maana mtu yeyote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Mtu yeyote aliyekufa, aliyekubali kufa, amehesabiwa haki mbali na dhambi. Na kufa ambao tunaongea kuyahusu sio physically death ya kwamba wewe utakubali kufa. Tunaongea kuhusu mtu anaweza kufa kwa kuacha matakwa ya mwili wake, ama kuacha matakwa ya maneno ya wanadamu, ama kuacha matakwa ya uongo wa mwovu Ibilisi na mafundisho zake na mahubiri zake, ufuate kile ambacho Kristo anachokuambia. Ile umeikufia, umeifia, lakini hii ingine unaishi kwa uhai, kwa uzima, kwa roho. Glory be to God. Na ukiishi katika excuse. Ukiishi katika hiyo, ufanye hiyo, wema wa Mungu na fadhili zake zitaandamana pamoja nawe, utukufu wake na nuru yake itakuangazia. Hebu tuangalie 18, 6:18. 6:18 inatuambia hivi: ninyi mkisha kuwa huru mbali na dhambi, mumekuwa watumwa wa haki. Mumekuwa watumwa wa haki. Ninyi neno, sikiliza neno. Umejua watu wengi wafundishi neno. Watu wengi wanakuja na maneno za uongo, maneno ambazo ni zao au wenyewe, lakini sio ku go in the word. Na hii ndio inaweza kufanya ukuwe hai. Hii ndio inaweza kufanya uishi. Hii ndio inaweza kufanya upate baraka na wema wa Mungu. Amen. Chana kile ambacho watu wanachosema, chana kile ambacho watu wanachotaka, chana kile ambacho watu wanachoongea. Fuata kile ambacho Kristo anachoongea upate kuishi. So ndio maana amesema ninyi mkisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mmekuwa watumwa wa haki. Kama mmewekwa uhuru mbali na dhambi, mmekuwa watumwa wa haki. Wewe si mtumwa wa dhambi tena, bali wewe ni mtumwa wa haki. Kwa hivyo utafanya kile ambacho Kristo anachokuambia, na kile ambacho Kristo anachokuambia, nawe utakuwa mtumwa. Utatumwa kwenda kueneza watu wengine, kueleza watu wengine, watu wengine wapate kujua. Ndio maana neno huwa inatuambia katika nyakati za mwisho ya kwamba neno hili watu wote watalijua, wala hakuna mtu mwenye ataenda kufundisha jirani yake ya kwamba mjue Mungu. Wote watamjua, wote watamfahamu, watamwelewa. Hiyo imenenwa katika kitabu cha nabii Yeremia.
So wakati ambapo neno inapokuzungumzia, inapokufundisha, unapaswa kuijua, kuielewa, kuifahamu, ipate kukuweka mahali ambapo unapaswa kukaa. Tusonge mbele katika kitabu cha Romans 8 verse 13 inasema hivi: kwa maana mkiishi kwa kufuata mwili mtakufa. Mkiishi kwa kufuata mwili mtakufa. Kwa maana mkiishi kwa kufuata mwili mtakufa. Lakini kama mkiyaua matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Lakini kama mtayaua matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Usifanye kile ambacho wewe ndio unataka. Usifanye kile ambacho wewe ndio unajiambia. Usifanye kile ambacho sijui ile uliambiwa na babu yako, sijui hii ndio type yetu, sijui hii ndio tulifundishwa. Kristo anasema nini? Utapata kuishi, utapata mema, utapata amani, utapata fadhili za Bwana zitaambatana pamoja nawe kama ukiyafuata Roho, ukiacha matendo ya mwili na kuyaua, mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa Roho tutaishi, tutapata mema, tutapata amani, tutapata fadhili za Bwana, tutapata kuburudishwa, tutapata kuendeleshwa, tutapata amani, kile ambacho hatukuwa tunajua kwamba tunaweza kuwa nao uhai. Mungu atujalie wa uzima wa milele na hata milele. Amina. Hebu tusonge mbele kwa sababu ya muda. Mi naleta mafundisho lakini zinakuwa fupi fupi, so zingatia, fuatilia ili upate kujua the will of God, mapenzi ya Mungu ni nini. Hebu tuende mbele katika Wagalatia 6 mstari wa 8. Wagalatia 6 mstari wake ni wa 8. Wagalatia 6 sura wa 8. Andiko inatuambia hivi mahali hapo: apandaye kwa mwili katika mwili wake atavuna uharibifu, lakini yeye apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Apandaye kwa mwili katika mwili wake atavuna uharibifu. So kile maneno ambacho unaenda kufundisha watu, hiyo maneno ndio utakaovuna, hiyo ndio itakuwa yako. Lakini ukipanda kwa Roho, ukifundisha kile ambacho Kristo anachotaka, Kristo anachokuambia, unapata akina Paul, akina Peter, wale ambao Kristo aliochagua ili waje wahubiri, watangaze habari njema. Hawafundishi matakwa yao, hawafundishi kile ambacho hao ndio wanataka, wanafundisha kile ambacho neno imesema. Na unapata hata hao wanapitia matatizo, shida mbalimbali, lakini hawamwachi Kristo, hawaanzi kuhubiri ama kufundisha, mara sijui umefungwa, mara sijui nyota yako. Wacha nikuambie, ukisha kuja kwangu mimi nikuombee na nikuchukue kama mtoto wa Mungu, tuishi kama ndugu, kama brother, kama sisters, niweze kukuombea, nikufundishe the word of God. Hakuna kufungwa yenye itakuwa mbele yako. Hakuna kufungwa yenye itakuwa karibu nawe tena. Kwani unafundishwa nini? Na neno la Mungu itakuwa imekuweka uhuru. Maandiko inasema mkishawekwa uhuru, utakuwa umewekwa uhuru with the word of God. Sasa hii kifungo ambao watu huwa wanaizungumzia lazima uchunguze na upate kujua ni kifungo ya kinamna gani. Hebu sikiliza mahali hapa tunaposonga mbele. So ameongea mahali hapo akasema kwamba tukiangalia Galatians chapter 6 verse 8, Galatians 6:8 amezungumza hapo akasema kwamba 6:8 akasema apandaye kwa mwili katika mwili wake atavuna uharibifu, lakini yeye apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Yeye apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Mwenye anakubali hii neno, mwenye anakubali ili neno liweze kuwa lake, mwenye anakubali hii neno iweze kumwelimisha. Maandiko imeongea na ikasema Katika roho atavuna uzima wa milele. Kwa hiyo maneno ambao umekubali, kwa hiyo maneno ambao unafuatilia, utapata uzima wa milele. Katika roho utapata uzima wa milele, na roho ndio hiyo maneno. Ndio ukumbuke kwamba Yesu akiongea mahali fulani akisema kwamba katika roho maneno haya ninayoongea ni roho wa Mungu. Haya maneno ambayo ninayosema ndio roho. Kwa hivyo hakuna. Hebu tuchunguze tupate kuelewa katika kitabu cha John chapter 6 verse 63. Maandiko inatuambia roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndiye anayetia mwili uzima. Roho ndiye atiaye uzima mwili. Kwa hivyo hakuna kile ambacho kitatia uzima mwili kama hakuna roho. Na roho ni nani? Maandiko imetuambia haufai kitu, maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Mwili haufai kitu. Ameongea akasema mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hivyo kwa kufuata roho tutajua jinsi ya kufuata roho. Na ukifuata maneno ile ambayo Kristo anaokuambia, umefuata roho. Ukifuata kile ambacho Kristo anachosema, umefuata roho, umefuata maneno ya uzima, utapata kuishi, utapata amani, utapata wokovu, utapata nuru. Hautakaa gizani kamwe tena. Amen. Bwana akushike mkono, akutetee na akuwezeshe kuyazingatia kile ambacho anachoongea ama kile ambacho anachotaka. Hebu tusonge mbele na ili tuweze kukamilisha kwa njia inayopendeza pia. Tutoke mahali hapo tuingie katika Romans 6 verse 23. Romans 6:23, Warumi 6:23. Andiko inatuambia hivi, Warumi 6:23, Warumi 6:23, andiko inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali gharama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara ya dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Gharama ya Mungu ndio hiyo maneno ya Mungu. Gharama ya Mungu kukubali ni kukubali maneno ile ambayo Mungu anachokuambia, ile ambayo Mungu anayezungumza, ile ambayo Mungu anaitaka, ile ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio gharama ya Mungu. Amen. Tusonge mbele. Gharama ya Mungu tuweze kuelewa zaidi nini ambacho Mungu anataka, ndiposa aweze kutuzungumzia ya kwamba tu wadeni. Akiongea na kusema kwamba tu wadeni, tunadaiwa na mwili, ya kwamba ufanye kile ambacho mwili anachotaka, kile ambacho mwili inampendeza. Mwili ni kusikiliza maneno ya watu, maneno ambayo haiyatokana na Biblia, maneno ambayo sio Kristo amefundisha. Ama mtu anakuja anazungumza, anasoma maandiko mstari mbili, alafu anaanza kuongea maneno mingi ile ambayo haiko kwa Biblia. Basi hiyo ndio kukua gizani na hiyo ndio kufuata mwili. Lakini kwa kufuata Kristo ni kufuata hii neno na kukubali andiko jinsi ambavyo inavyotaka. Amen. Haya, tusonge mbele tuweze kukamilisha. Tumebakisha tuna somo moja ili tuweze kumalisha kile ambacho kiko mahali hapa. Hebu tuingie katika Romans 6 verse 2. Romans 6 verse 2. Warumi 6 mstari wake ni wa pili, inasema hivi: la asha, sisi tuliofia dhambi twawezaje kuendelea kuishi tena katika dhambi? Mtu aliyefia dhambi.
Ni kumaanisha ukishatoka kusikiliza udanganyifu na uongo wa mapasta, false prophet, false pastors, false preachers, false apostles, false bishops, wale ambao wanafundisha vitu ambazo hazifai. Ukishatoka kusikiliza, toka kabisa na uanze kufuata maneno ya Injili ambayo inaweza ikakukuza, inaweza ikakuelimisha, ukajua siri ya Mungu. Amen. Ukishajua siri ya Mungu, umefanya kila ambacho Mungu anachotaka, umetembea katika nuru ya Mungu na baraka za Mungu, fadhili za Mungu, hautaombewa, utakuwa unaziona zikikuja automatically, zitakuwa zinakuja automatically. Yes, kuomba tutaomba nawe, lakini kwa sababu unakaa katika nuru, unaishi katika nuru ya neno la Mungu, tutaomba, Mungu atakufungua, utapata amani inakufuata, baraka inakufuata, uzima inakufuata, ushindi inakufuata, kwa sababu umekubali kukumbatia kile ambacho Mungu anachotaka. Tutoke hapo. Mimi kile ambacho nakuletea is only the word, ile ambayo inaweza kuleta wokovu katika maisha yako. Neno imetuambia hivi, tukiingia katika Romans 8 mstari wake ni wa 6, Warumi 8 mstari wa 6 inatuambia hivi: kwa maana kwa kuwa na nia ya mwili ni mauti. Kwa maana kuwa na nia ya mwili ni mauti. Bali kuwa na nia inayoongozwa na Roho ni uzima na amani. Bali kuwa na nia inayoongozwa na Roho. Nia ndio hiyo mafundisho, maneno ambayo inaletwa na Roho, inaleta uzima na inaleta amani ndani ya moyo wako. Utembei ukifedhaika, utembei ukihangaika, ati sijui mara nimefungwa, mara nimeonewa, mara kuna mtu Wewe utapata ushindi, utapata uzima, utapata nuru. Mungu atakuangazia in everything that you are doing. God will be on your side. Na utakuwa mfungwa tena, utakuwa mtu mwenye ameonewa tena, utakuwa mtu mwenye anateswa tena, kwa sababu fadhili za Mungu na wema wake itaandamana pamoja nawe, kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe anavyoagiza baraka zake. Anasema nitaagiza baraka zangu zikufuate. Hautaagiziwa, ataagiza baraka zake zikufuate. Atakuongoza mahali penye kuna baraka, atakuongoza mahali penye pana uzima, atakuongoza mahali penye pana amani. Hautafedhaika, hautataabika, hautatayarika. Lakini watu wengi wanahangaika kwa sababu hawajakubali kufia dhambi, hawajakubali kuacha maneno yao, wazingatie na wafuate kile ambacho Kristo anachotaka, wafuate kile ambacho Kristo anachowaambia, wafuate kile ambacho wanaelezwa. Kila mtu ako na yake, na hivyo venye anajua ndivyo venye anataka ikue, na anabaki kusema mimi najuanga hivi, na hiyo yenye anajua imetosha. Imetosha, na umepata maneno mpya. Mbona usikubaliane na kile kipya ambacho Kristo anachokileta, ili moyo wako ipate kuwa na uzima, upate uzima na uzima wa milele? Basi uharibifu na uangamifu itakuwa juu yako, na hapo sasa utaweka lawama ya kwamba neno la Mungu sikusikia, kwa sababu imekuzungumzia, imekunenea, ni pengine we mwenyewe ndiye haukuikubali. Haya, tutoke hapo kwa sababu ya muda, tutoke hapo ili tuweze kusonga mbele kupitia neno la Mungu ambao liko mahali hapa. Katika kitabu cha mwisho kabisa tunaangalia Galatians chapter 6 verse 8 pale, Galatians chapter 6 verse 8 pale, ambayo imetuambia neno moja. Wagalatia 6 mstari wake ni wa 8, imetuambia neno moja tu ambao kila mmoja ameelewa. Mstari wake ni wa 8. Apandaye kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu, lakini apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Lakini apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Kupitia maneno ya Mungu utavuna uzima Na uzima wa milele. Kupitia maneno ya Mungu utavuna kile ambacho Kristo anachokupa, na anachokupa anachotuletea kiutaratibu wake ni uzima na uzima wa milele, sio uzima wa leo tu, ni uzima wa milele. Uzima itakuwa inaandamana pamoja nawe mpaka mwisho, kwa nyumba yako, kwa familia yako, kwa ndoa yako, kwa watoto wako, uzima wa milele, kwa sababu umekubali kufuata kile ambacho Kristo anachokuambia. Bwana akubariki na akutendee mema, akufungulie milango na dirisha ya mbingu ili uweze kufanikiwa katika mambo ya dunia ambayo pia unahitaji, kwa sababu umejua tuko na utaratibu ya kutafuta pia vitu vya dunia ili tuweze kufaulu katika yale ambayo tunaofanya. Bwana akufungulie milango na dirisha na baraka zake ziweze kuandamana pamoja nawe. Ukiwa uko na shukrani, sadaka zako, matoleo yako, dhabihu zako ambazo ungependa kutoa, basi ni jambo zuri sana, kwa sababu yule asiyekuwa na kitu, hata kile ambacho ako nacho huwa inachukuliwa. So ukitaka kubarikiwa na kuenda mbali, toa zaka zako, shukurani zako, na utapata kwamba baraka za Mungu zitaandamana pamoja nawe. I wish you all the best. Subscribe, like and share this comment please. I believe neema ya Mungu na fadhili zake zitakusaidia kupata neno moja baada ya ingine. Fadhili za Bwana zikuwe pamoja nawe na baraka zake ziandamane pamoja nawe. I wish you all the best. Have a great time na neema ya Mungu ikutoshe. Shalom and shalom. Bye bye. God bless you.